Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jadi Yetu, karibu na nianze kwa kukusalimia amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwamilokoko RowWominige wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500. Kwa wewe uliopo Tanzania, anza na 0747 088 500. Tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa WhatsApp tukuunganishe kwenye magrupu yetu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwamilokoko yanapatikana YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa kucomment kwenye somo husika, na Mwamilokoko atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja twende tukamsikilize Mwamilokoko kwenye somo la leo. Mwamilokoko, karibu.
Tukitoka sasa hapo kwenye kuzijua roho, hapo tumeshazijua roho, tumeshajua hiyo mionzi ya aina tatu ni kazi gani inafanya. Tunaingia sasa upotevu umeathiri viumbe kupitia hizo roho. Leo hatujasikia kwamba kuna Mungu roho. Inawezekana labda mimi nimechanganyikiwa, ni mimi peke yangu. Wakina mama hatujawahi kusikia hivyo. Mungu nani? Baada ya mimi mwalimu kukuchukua, nimekupa maelezo haya kwamba roho ni memory iliyoundwa na ikafanywa na muujiza wa Mungu unaoitwa alotrojabazi. Wewe ukapata mionzi ya kuwa na memory card yako ya kuishi nayo kama nukuu zako kawaida. Hii roho inakuwaje Mungu? Tunarudi sasa kwenye akili. Roho hii hapa ya Bwana Gintebe imekuja leo sisi hapo Mungu roho. Mwalimu, naeleweka vizuri? Tunarudi sasa upotoshaji ambao umeendelea kwenye maisha ya watu na utaendelea endapo wale ambao hawajasikia tu neno hili wataendelea kugumia na hicho kitu. Leo hii unaambiwa kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho, ni hivi na vile. Sababu ya kutoa somo la roho kwa utulivu na mapana ni kwa sababu watu wengi wanaabudu sasa hivi wasivyovijua, na wakiabudu mambo ambayo hayatathminiki kimwili ila yanatoa matokeo, wao wanayaita nini? Mungu. Mwalimu, baada ya mimi kukupa hiyo elimu sasa ya kujua kumbe yule bibi akiacha azma ukaenda, roho yake haileti matokeo. Mmemkosea pale ule bwana mjomba alikuwa amefanya mambo yake hapa, roho yake haidhuru familia. Kesi ya hizi roho inachukuliwa napelekwa kwamba roho nayo imekuwa ni Mungu. Nyie sasa mmeokaa kujua Mungu, mmejua kwamba Mungu ndi mwenye vyote, Mungu ndi mwenye vyote. Alafu mtu katokewa na roho fulani akakwambia kwamba mimi natokewagwa na Mungu. Na watu wa mabara ya Ulaya wakazidi kukazia pale kwamba spiritual ndo kila kitu, ndo Mungu. Wanakuja kunakirisha watu pale, wanawaambia Mungu ni nini? Mungu ni roho, yuko ndani yako. Yaani kuna vitu tuendelee kuishi. Tuendelee kuishi. Hapo hapo wewe unaambiwa kwamba Mungu kwa ukubwa na ukuu wake huwezi kumlinganisha na chochote. Mwalimu, hebu simama juu.
Sogea. Sogea hapa mbele yangu. Mungu halinganishwi na chochote. Mungu ni mkuu zaidi ya mambo yote. Eti Mungu kaenea ndani ya huyu. Hebu tazama boksi hili. Eti Mungu sasa yule kaja kaenea huyu. Mwalimu, samahani kwa kukuinua. Tunarudi kwenye maana yetu sasa. Wamevurugwa wapi? Wamevurugwa hapa. Kisa nini? Kuna mambo yanatenda lakini huwezi kuyaona yanavyotenda. Hicho tu ndio kilichowachanganya. Ule mama pale asubuhi kaamka ameharibikiwa. Je, unakome. Sasa ngoja tumkomeshe yule. Wakifanya asubuhi naambia unaona Mungu ametenda, tumemkomesha. Kwani mimi nilikuja kwako asubuhi? Kusikia sijaja kwa kweli, ila kweli haya yatakuwa ya Mungu. Sasa ilikuwa kwaje? Mwalimu, hizi roho zikabaki zinafanya kazi hizi za ujinga, kuharibia watu maisha, zimeitwa Mungu, wakati roho ni viumbe wale wale, ila wameacha miili, wako kwenye episodi ya pili tu. Ni Mwalimu Mbanda yule yule, sikokuwa sasa hivi yuko kwenye ngazi yetu ya pili hapa. Kwa hiyo shauri lake haliwezi kuja kama hivi tena. Ndio maana ukaona tumeweka nyumba maalum. Mwalimu, naona unakuja sasa pale unatutesea mama watoto, tangu umekufa umekuwa na shida. Sasa njoo hapa betini, hebu niachie maelezo pale. Anakuja kwenye mkuki pale, kaja akazungumza. Mama watoto njoo. Mume wako tangu kafa wewe umekuwa unapata shida sana. Hebu nenda pale, kafanye hiki, kafanye. Haya kwa sababu hayaonekani, kwa sababu huwezi kuyatathmini kwa macho, moja kwa moja yamewekwa kuwa ni utendwa wa Mungu, kwamba ndo Mungu anawatendea watu wake hivyo. Nuru ikitoka ndani kwako, kwamba ndo Mungu amekuja ndani kwako. Walimu, tuna kazi ndogo, lakini baada ya kuelewa ni kazi kubwa ndogo? Ni kazi ndogo tu. So kuna kazi huwaga hainaga ubishani. Kuna kazi unamwachia mtu neno alafu yeye anaenda kubishana na mazingira. Ye mwenyewe utaona anakaa anatazama. Mwalimu, yale ulioniambia mwaka jana yale, nimezunguka, nimejaribu kutembea tembea lakini sijapata majibu. Unakaa pale unashukuru. Ulikuwa unaenda kutafuta majibu ya ana ukwambia Diargo Mozen ukaitafute kwa mganga. Kwamba ulienda kutafuta jibu kule kwamba unataka jibu. Unaambiwa mwalimu umejipondea muda. Sikiliza kwanza maelezo nilokupa. Achana na kamwili kangu aka kadogo. Kamwili kamwamilokoko ukikachukua ni yako hapo kako. Sasa sikiliza nilichokwambia. Hicho ndo kwa ajili yako wewe. Chukua hicho nilichokwambia. Lakini hicho kimepita wapi? Hapa kwenye haka kamwili kadogo. Kanakuja kanakwambia ndugu yangu kuishi ni hivi ni vile. Alafu leo Mungu Roho ndo wamejaa ndani ya nyumba za watu. Ndo hawa waabudiwa unawasikia sasa. Roho ikitokea imetokea pale nini? Na nizamu nyingi tu. Lakini sisi tuna nizamu na roho, lakini kamwe kwetu roho haiwezi kuwa nini? Haiwezi kuwa Mungu. Wala roho za wazazi wetu haziwezi kuwa nini? Haziwezi kuwa Mungu. Wazazi wetu ni wazazi waliotuzaa, ndio maana tuko hapa kwa nizamu yao na kwa adabu yao. Mwamilokoko kukusanya watoto, na kusanya watoto, naambia watoto ya wazazi wetu haya. Amtaki na mimi kimya. Mwambie yani mwambie atafuta milioni 30 ufanye kitu chako kile. Mbona bei kubwa? Naambia sasa mimi nilikuzaa. Mimi nikulete kwa ya wazazi we usaidike, na unasaidika kwa unafuu, utafanya kitu chako cha 200,000, 500,000, milioni. Wewe kufeli figo, walimu simeshafelisha mafigo.
Unapelekwa huko nje, unarudi, unaambia hebu hesabu kalamu pale, ni shilingi ngapi zimekwenda? Milioni 120, milioni 70, milioni kadhaa, na ukifika hapa tunapeleka kule shimoni. Sasa ni wangapi wamekuja na figo? Figo, naambia figo, kaa hapa, fuata utaratibu, weka milioni zako 6 pale, fanya kitu kingine. Kicha milioni 50 unaweza ukasaidiwa kwa milioni 6 ukasema ni yake hela. Wewe umefika kwenye utaratibu. Sasa ule utaratibu wewe unapewa tu, unaambiwa fuata hivi ili na wewe yakusaidie. Mimi nakusaidia kama mwalimu na wazazi wanakusaidia kama mtoto wao. Ukija kwangu kunakuwa kuna mambo makubwa mawili. Mimi nakusaidia kama mwalimu, unatoa tozo chache na vitu viwili vitatu. Ukifika pale wazazi wa Kirundi wako hapa. Wanafika wanatazama. Wa kila kabila, we fika, we pandisha mishwire, we ingiza humu ndani, utakuta kuna roho za kila mitindo. Za Kinigeria, za Kikongo, zote utazikuta pale. Sasa wewe ukishafika tu, mimi kazi yangu ni kuwaita. Nyie watu wa Magara, njoni. Kuna mtoto amekuja hapa. Sasa sitaki kuyaona haya. Wale wananizidi umri, wamekufa kabla yangu, wana miaka mingi, walikuwa na vyeo, lakini mimi nawaambia hivi, nataka hivi, huyu mtoto atoke hapa kwangu yuko salama. Mwalimu, kinachonipeleka hivyo ni dhima ya Fumbakasa na Mwasi, dhima ya mtu wa kwanza na nani na mke wake. Kuna mzazi wa Kirundi ataniambia kitu, namwambia kama mzazi wangu, mzazi anataka mtoto afe? Ah, hapana. Basi msaidieni mtoto, sitaki kuona hizi shida. Kwa maneno safi tu. Si ulikuwa unatii Mungu eti basi rekebisheni mambo ya huyu mtoto. Na kabidhi jukumu lake pale. Ulikuwa unaitwa nani? Naitwa Terezia na nini na nini. Haya, andika majina yako hapa, weka hii picha, naweka pale. Ah, Msembo au fulani, endelea na majukumu yako. Wewe unaona tu vitu vinaenda vinaisha tu. Ni nani anamaliza hivi vitu? Umefuata utaratibu. Sasa wasiofuata utaratibu ndo mabingwa wa kwenda, anataka alalamike. Kaisha zikosea roho, anataka aende afanye nini? Alalamike. Kwenye ya Mungu hakuna kulalamika, tunaambiana. Na ndo maana somo la roho ni somo gumu, kwa sababu ni vilioishi visivyoonekana, lakini vinaleta matatizo kwa wanaoishi wanaoonekana. Peter Bele Ochi Longe Batari. Sasa kwa sababu na Mungu haonekani, wasiokuwa na uelewa wa hayo mambo wameingia kuviita na vyenyewe hivi ni Mungu. Ndio unakuta lugha nyingi mtaani. Ah, yote haya tumeachia Mungu, ufanyiwa na Mungu tu. Ni Mungu tu ndo amenifanyia mambo haya. Ni Mungu atakagi niendelee. Mwalimu, Mungu atakagi uendelee eti. Wewe ushagawahi kukaa kwenye mashauri ukapewa hoja, vumilia hiki hichi hapo usivumilie, simamia hiki. Ulikutana na hoja za kilimwengu. Wamekuja malaika wameleta hoja zake, ndio wewe umeishi ndani ya hizo. Hujawahi kupataga nasaha ya kiutu hata moja. Nasaha ya kiutu unaweza ukakaa pale ndani mfukoni una shilingi 30,000 lakini unajiona ni tajiri. Wacha Mungu hatujaelewa hapo. Mfukoni hauna hela marundo lakini una amani kubwa sana kuliko mtu ambaye ana maboksi ya hela huko ndani. Mtu anawanga anakwenda huko. Unaweza kaka, imekuwaje kusikia jana nimepata milioni 60 lakini ngoja niende Nigeria. Na nikitoka kule lakini nasikia kuna mtu mmoja huku. Na anakwenda huko kamaliza lifti. Na sisi tumepewa sakata kidogo gumu.
Kwanza mtu anaenda alafu akishamaliza tathmini zake anasema, ila zamani nilisikia kuna mwamilokoko wana. Nilikuwa nabishabisha. Anakuja aishauza gari zote, ashafanya kila kitu. Mimi namtupa. Mwalimu njoo. Mwalimu, nimehangaika sana, niko hivi ni kwa sababu tathmini kichwani huna. Wewe kwa akili yako unafikiri kila shida inaweza kutatuliwa kwa hela. Unaweza ukawa na dunia hii imejaa hela. Kuna jambo moja tu likakukwama wewe. Sio kuona kuna mtu kauza gari zimeisha. Kauza nyumba zimeisha. Kauza simu, kauza nguo. Walimu nyie hamjapataga matatizo, nyie mnaigiza. Nyie mlioko. Yaani nyie mnaigiza. Mwalimu mimi na tatizo. Wewe una tatizo. Mimi nakwambia kuna mtu kauza simu, kauza viatu, kauza gari, kauza nyumba, kauza mambo yote. Anatoka pembeni. Mwalimu, nasikia kuna sehemu unauza mkono. Nataka niende nipeleke mkono wangu. Sio vitu vya kuigiza, ni watu wanatoka, mkono unakatwa, anaenda kuunganishiwa mtu mwingine. Grupu ya damu inafanana, inafanana, twende kwa daktari bingwa. Au mkono unafaa. Shika hela yako. Nimeabuni mimi. Wewe hujawahi kusikia mtu anaenda kutoa figo anampa mtu? Yuko mwingine ampi kwa upendo, eti labda ni mpenzi wangu nampa. Mwingine anafika anambia, sasa mwalimu, haya maisha. Lakini nikikaa na figo moja kwani inakuwaje? Unasikia, ukikaa na figo moja lakini ku struggle itakuwa vigumu. Yaani kidogo unaweza ukasogea miaka mitatu, lakini miaka mitatu tutawachia tu watoto usia hapa na nini. Lakini mwalimu, mimi naenda kuuza ile figo. Atafanana na wewe muuza viatu. Wewe ulitoka pale kwa kofia yangu hii hapa, kuna mtu kaipenda anaenda kuiuza. Mtu anatoka anaenda kufanyia operation, anatolewa ile figo na akiwa mtu mwenye hela zake pale. Kwa macho mimi nawaona na nyumba inapokea mambo yote. Alafu wewe bado umekutwa na mawili matatu, wewe unajiita wewe una matatizo. Wewe una mvurugiko tu, wewe hujapataga matatizo. Bado tu kuna vitu vidogo vidogo vimekuvuruga. Ukipata tatizo hasa utajuaga hii dunia ikoje. Utajuaga kwamba huyu pale alikuwa ananihubiria, yule pale alikuwa anafanya. Utatafuta nani alisema ukweli, utamtafutaga kwa gharama yoyote, utamtafutaga na utafikaga. Mwanzo uliambiwa huyo ni shetani mkubwa, utaenda kwa yule yule shetani. Bwana shetani, nimekuja, nimezunguka kote, lakini sasa nimeona moja kwa moja nirudi. Nikaambiwa waliokuambia mimi shetani nini? Kakae sikiliza uelewa wa ubongo wao, utawajua ni watu wenye akili ndogo. Mwalimu, unasema usichokijua. Kaa hapa usaidiwe na usendi kuuza hilo figo. Kaa hivi, fanya kitu kile, fanya. Itakuwa jambo rahisi. Jambo rahisi. Alafu leo ndo unaona mamungu roho wamejaa humu kwenye hizi jumuiya mbalimbali za ndugu zetu. Sasa wewe unatoka na hasira, unataka kwenda kuwaripua na mabomu, hauko sahihi. Mwalimu, hauko nini? Hauko sahihi. Tusaidiane tu kupeleka jaramba la elimu. Naeleweka vizuri? Tuchukue jaramba la elimu tu tuwapelekee. Elimu waga ina muda. Kuna mtu unampelekea leo hawezi kuikubali. Lakini baada ya matuta mawili matatu kutokea anaanza kuna mtu fulani aliniambiaga mwaka juzi, aliniambiaga kitu fulani. Anaanza kumtafuta kama hela huyo mtu na mpaka anampata. Kwani ilikuwaje? Narudi kwenye maelezo. Nini hizi habari za leo? Mungu roho, Mungu roho. Sasa watu wamebaki wanaabudu vinavyoishi, vimewapeleka kwenye maadili ya hovyo na mabaya. Kumbe ni viumbe vile vile, viko kwenye hatua nyingine, wamebaki humo watu mabilioni wameharibikiwa. Leo Mungu anakuja kuitwa Mungu roho. Kwa ukishakuwa mtu mwenye akili sasa, Unawekwa kwenye darasa letu, unaambiwa Mungu ndo alifanya roho kuwepo. Mchakato wa Mungu ndo ulifanya mwili kuwepo. Cha kwanza Mungu alifanya mazingira, kisha yale mazingira ndo akawa anachukua mazingira yale, inatengenezwa mwili, inachukuliwa mionzi, inawekwa ndani ya ule mwili, ili kile kiumbe kinakaa pale. Sasa kimekuwa kipya, hakijielewi. Ameweka attendance hapa pembeni ambayo inaitwa ni muujiza. Muujiza unabaki ukielimisha hichi kiumbe cha kwanza. Kimeelewa hichi, kinapata jukumu, jukumu hichi kinawaambia ndugu zake wanaofuata hapo mbele. Mmeoelewa hivyo ni wanajadi. Alafu unaambiwa kwamba huyo huyo Mungu roho. Sasa ukienda kwenye tathmini ya kuishi huko, si ndio? Kwenye uumbaji katika taratibu za jadi, maji haya yametengenezeka baada ya mbingu kuishi. Baada ya mbingu kuumbwa, mbingu ndio ikatumia borotos kule nje. Yale mambo ikishatumia ikileta humu ndani, ndio tunapata haya mawingu mnayoona angani. Haya mawingu yakiyeyushwa na ili jua na mambo mengine, si ndio tunapata nini? Tunapata maji. Sasa unaambiwa hapo labda Mungu akaumba ile mbingu, akaumba na nini, alafu roho yake yeye Mungu ikawa imeketi juu ya kilindi cha maji. Maanake haya maji hayakufanywa, yeye aliyakuta na akawa ameketi juu yake. Umekaa juu ya hatua hiyo, hapo unakuta ni roho iko inasimulia pale mwisho wa uelewa wake ulipofikia, na walioishi hivyo wamebaki wanafata attendance hiyo. Ndio hii jamii yetu imekwenda kumeza haya. Lakini kwa nini nawaambieni watoto wa Harika sio kulaumu? Kwa sababu hawa wengi hawa, haya maelezo waliletewa. Mwalimu, naeleweka vizuri? Maelezo ya namna hii walifanya nini? Waliletewa watu wa Afrika hii. Ukisikia walikuwa wamepotea, walipotelea kwenye asili yao, mila, desturi, tamaduni. Najua walimu naeleweka vizuri. Walipoletewa tamaduni kutoka sayari nyingine ikaja hapa, ndo waliingia kwenye vurugeni ya sijui nikuelezeje. Lakini aliopotelea kwenye asili ni rahisi sana kumuelimisha, rahisi sana, sababu asili ni maelezo ya duniani hapa hapa. Amekuja aliens, hajatoka duniani, anakuletea maelezo, hujapoteza fahamu. Hapa ndo somo la kiroho likaja, na mwisho wa siku limeharibu dunia nzima na watu wote wamepotoshwa. Tuitabele ochi longe bata. Nikiendelea kumalizia kwa muda mchache hapo wa mwisho wa kuelezea kwamba kuhusudu roho, kuzipa nafasi ya kimungu ni neno la kufuru, na watu wanaoishi maisha ya namna hiyo ni maisha ya kiharamu, na vitendo wanavyovifanya ni vitendo vya kiharamia, kwa sababu Mungu sio roho wala Mungu sio mwili wala sina meruti. Mungu ni wa kabla ya vyote hivyo kuwa, naye ndo alivifanya uwe usaidizi wa kiumbe kwa maisha yake. Alafu na wewe leo kama mwanajadi eti unakuja unaelezwa habari eti ya Mungu roho. Utapata Mungu mmoja? Utakuta roho za kila namna, kwa sababu viumbe vimevoishi ni matrilioni, havina hesabu ya kawaida. Na kila kiumbe kikisha kufa roho yake iko active kwenye mazingira. Kwa hiyo wewe unakaa hapo unafikiri tu unatatizwagwa na roho za watu. Hautatizwi tu na roho za watu. Hawa viumbe tumeochangia mazingira hawa na wenyewe wanatutatiza kwa asilimia kubwa sana, ikiwemo mbuzi, ng'ombe na wengine wengi walioasi kwa Mungu, na mwisho wa siku wamelaaniwa na hawana matumizi ya akili. Unafikiri hawana roho wale?
Wanazo. Sisi kwetu zile ndo zinaitwa ngulubi na ngolobelo, ziko hapa hapa duniani. Zimeendelea kuwa shida kwa sababu ya watu kutokujua tu kwamba jina la Mungu ni hilo, ni moja tu. Tumekaa tumetii kwa Mungu. Ya wazazi wetu ni yapi? Ni haya hapa. Ndani ya haya ya wazazi wetu ndo kuna yote haya na uchanganuzi mpana bila kujipotosha. Tuitabele ochi longe bata.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umemsikiliza Mwamilokoko kwa umakini mkubwa sana. Acha nikukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili, tutafute kupitia namba hii. Ukiwa nje ya Tanzania usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500, na ukiwa ndani ya Tanzania anza na 0747 088 500. Popote pale ulipo duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwamilokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Ni wakati wetu wa furaha kwa kukutana pamoja, kwa kumbukumbu ya mtu wa kwanza na mke wake, yeah. Tusipofanya hatuwezi kujua mwanzo wetu ulikuwa wapi na tutaishia wapi, oh, wapi? Kwa maana lenyewe ndo tunzo liliyetunza agano letu mimi na wewe. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Mambo tuliyoaswa kwa wazee ndiyo mambo muhimu kabisa ambayo si tunapaswa kuyaishi hapa duniani. Na mambo hayo ni kujiimiza akili zetu, tuhakikishe tumerudisha umoja wa utu. Tukiona tumeliweza hilo, tumefanikiwa kwenye dunia. Tukiona tumelishindwa hilo, tumeharibikiwa kwenye dunia. Kwa maana hilo ndo jukumu tulilopewa sisi wote, sisi wote. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Na kazaliwa Mwamilokoko rowwominige mto wa Mungu kwetu, kwa kuja kutoa ufunuo, kila mmoja ajue kwamba hili ndo jambo letu, na kila mtu ana kwao, ila sisi wote Na watu wote tuna kwetu we. Bila shaka kwaona mtu hapawezi kufananishwa na kwetu, ambao tupo hapa tumekusanywa na upendo na mapenzi ya kimungu. Hakika tumejali na tutaendelea kujali, kwa maana ndo maisha yetu katika kumtii Mungu aliyetuumba. Elome, umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Elome, umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote.